Wapenzi watazamaji, karibuni tena kwenye ZND Sport mkiwa nami Ahmed Jobs. Leo tunaangalia uvumi mkubwa ambao umezua mshtuko kwenye mtandao. Ni habari kuhusu Lionel Messi anaweza kwenda Galatasaray huko Uturuki kwa mkopo mfupi wakati wa mapumziko ya Miels. Je, ni kweli? Tuchunguze pamoja. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Uturuki, klabu ya Galatasaray imeanza mpango wa ajabu kumpata Messi kwa mkopo wa karibu wa miezi 4 kutoka mwisho wa msimu wa Miels hadi mwanzo wa msimu wa Miels. Kwa mfano, gazeti Fotomaç linaeleza kuwa Galatasaray inamfuatilia kwa karibu sana Messi ili awe sehemu ya kikosi chake kujiandaa kwa FIFA World Cup 2026. Sasa washabiki tayari wa Galatasaray wameshaanza kuandika kwenye section ya comments, kwenye maoni ya Messi kwenye posti zake. Mkenda hata kuchunguza posti ya mwisho ambayo Messi aliposti akiwa na Antonella kuhusu birthday ya mtoto wao wa kwanza anaitwa kwa jina la Thiago Messi, utakuta kwenye maoni pale chini watu wakishaanza kumkaribisha Messi Galatasaray, wamoja wakiandika "come to Galatasaray", wengine wakimwambia Messi aje kwenye klabu yao ambayo kwa sasa inafanya vizuri. Hata hivyo, hatujui kama hii ni kitu cha rasmi bado. Mimi nashauri tumwangalie kama uongozi wa klabu mbili utatamka kitu rasmi. Kama sio, hii itabaki kama chuki ya mtandao. Je, unaweza kutabiri kwa upande wako? Unadhani Messi anaweza kuondoka Miels kwa muda mfupi kwenda Galatasaray? Niandikie kwa maoni hapo chini. Habari zingine ni FIFA imetangaza majina ya wachezaji walioteuliwa kuwania tunzo ya The Best FIFA Men's Player 2025. Miongoni mwa jina waliotajwa ni pamoja na Ousmane Dembele, Achraf Hakimi, Harry Kane, Kylian Mbappe, Nuno Mendes, Cole Palmer, Pedri, Raphinha, Mohamed Salah, Vitinha na Lamine Yamal. Lakini jambo lililozua gumzo ni kwamba majina makubwa kama Lionel Messi na Cristiano Ronaldo hayamo kwenye orodha hii mwaka huu. Mashabiki wengi wamesema hii ni ishara kwamba kizazi kipya kinaingia. Kama vile Yamal na Dembele wanaonyesha nguvu mpya katika dunia ya soka. Kura zimefunguliwa, mashabiki, makocha na manahodha wote wanaruhusiwa kupiga kura kupita tovuti ya FIFA. The Best FIFA Men's Player, tunzo ya mchezaji mmoja bora wa mwaka. Swali sasa ni wewe unamchagua nani kama mchezaji bora? Tuandikie maoni yako hapo chini, usisahau kulike, share na kusubscribe kwenye ZND Sport TV.